Yanga Afrika Edo ni kwamba Clement Mzize ameongeza mkataba kuendelea kubakia kwa watoto wa Jangwani
Miaka miwili hiyo.
miaka miwili mingine juu. Haya maamuzi nani ameshinda Edo?
Yanga wameshinda.
Hebu ipandishe maiki vizuri.
Nyanyua vizuri Yanga wakusikie.
Yeah, yani maamuzi ya kumbakiza Clement Mzize Yanga imeshinda kwa kiasi kikubwa. Mzize kwa alikotoka inawezekana ameshinda, labda anaweza kiweka kidogo kwamba taifa inawezekana limeshindwa, lakini nalo taifa kushindwa naweza nikaweka nusu kwa nusu. Oscar, kiukweli Yanga imeshinda mara mbili. Kwanza imetunishiana misuli na Waarabu, kwa sababu mimi nilikuwa na uhakika Esperance Adela walitoa ofa ya dola milioni 1 kwa ajili ya Mzize.
Eh?
Tena wala haikuwa na malipo ya longolongo, ongeza kuweka hata upfront yote. Na hiyo inamaanisha Oscar ni hela za Kitanzania bilioni 2.5. 2.5 B.
2.5.
Ya, kwa hiyo kwenye kununua wachezaji kutoka klabu zao hatuwezi, lakini Yanga imeonyesha muscles ya kugomea kumpeleka huko, sababu kumbuka kwamba Chama alienda, Mayele alienda, Kisinda alienda.
Kwa nini Mzize wamemgomea?
Wamemgomea kwa sababu nadhani Yanga wanajiona kama vile wanaweza wakafika mbali zaidi wakiwa na Mzize. Kwa nini wanajiona kama vile wamekuwa wapinzani wa hizo timu za Waarabu, kwamba bwana, kumbe na sisi tunaweza tukachukua ubingwa tukibaki na wachezaji wetu bora ambao tunawapeleka huko, tunawaleta kwenu. Kwa hiyo hapo walionyesha hiyo muscles. Ingekuwa ni kumchukua mchezaji wa Esperance kuja Yanga, Wydad kuja Yanga, wale bora bado hatuwezi kufikia hiyo stage. Lakini wao wameonyesha muscles kwenye kubakisha, kitu ambacho Simba walishindwa kwa Chama na Miquissone, Yanga walishindwa kwa Mayele na Tuisila. Hizo zote walishindwa. Lakini muscles nyingine ambayo Yanga walijaribu kuonyesha, Adela nilikuwa nakwambia off records, ni kumuonyesha meneja wa Mzize kwamba tunaweza tukaingia kati tukapiga fitina. Unajua dada yetu Jasmine naye ni mtu wa muscles. Kwa sababu mimi nilichokuwa naamini kwamba ingekuwa ngumu sana Oscar, kwa jinsi Jasmine alivyo, yule dada ana Mzize mkononi, alafu unaingia katikati, Mzize ana sign deal. Sasa sijui kama Jasmine alikuwepo au hakuwepo, lakini naamini 99% hakuwepo na asingekubali. Lakini bado inawezekana kumfitinisha mchezaji na meneja wake kwamba hebu sikia, huyu mchezaji ulimkuta tayari ashakuwa senior team, tumemtoa Iringa.
Meneja.
Unajua Mzize aliletwa Yanga kama zawadi kwa wanachama wa Yanga Iringa, walimpa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga wakati huo Mshindo Msolla, kwamba tuna kijana hapa tunaona anajua sana mpira, anafunga sana, atakusaidia.
Wakati huo meneja hayupo.
Wakati huo meneja hayupo. Wakamchukua Yanga kweli, wakamweka timu ya vijana na akafanya vizuri, ndio maana akaenda timu ya wakubwa. Sasa yeye Jasmine akaja kumkuta mchezaji akiwa senior team na bado akamconvince kuwa mchezaji wake sana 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 sana, kiasi kwamba hizi mbinu ambazo zikaja zikaendelea hapa katikati. Lakini inaonekana Yanga wameingia katikati kukata ule mzizi kati ya meneja na mchezaji, na ndio maana mara mbili imepigwa mara mbili, Mzize amesaini deal jipya ikiwemo hili na lile lililopita bila meneja wake kushirikishwa.
Kwa kuna shoti imepigwa hapo.
Edo, Clement Mzize tunamfahamu hapa mchango wake kwenye ligi, klabu yake ya Young Africans, lakini pia performance yake na mchango wake kwenye national team. Kuna thamani imekuwa ikizungumzwa ya Clement Mzize, yani unaweza ukastuka kwenye mshahara, signing on fee ukisikia nini kimeongeza thamani kubwa ya Clement Mzize.
Mambo mawili Oscar. Mzize yuko juu kwa sasa kwa sababu mbili za msingi. Ya kwanza, yeye mwenyewe ameimprove sana. Anafunga, anasumbua, anakimbia, ana nguvu, ana attributes nyingi sana za kiushambuliaji. Tofauti na hata alivyokuwa mwanzo. Tulikuwa tunabishana hapa, Baba Levo anakuambia Mzize hamna kitu wakati ule. Mimi nikawa naambia huyu mchezaji ni hatari sana. Kwangu mimi nilipokuwa namuona wakati huo, labda alikuwa hajafikia ile potential hali ya juu. Lakini kitu kingine, dunia ina uhaba wa washambuliaji. Yaani unaweza kumuona Mzize kama mshambuliaji wa kawaida. Haya, leta hizo timu nyingine zituonyeshe washambuliaji wao wazuri kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia kiukweli, unamwona Mayele tulikuwa tunamdharau hapa.
Ndio.
Lakini Mayele hata alivyoenda Pyramids Afrika kwa washambuliaji wa ndani, mimi naamini hakuna kama Mayele. Ingawa hapa vile vile tulikuwa tunamdoubt kwamba bwana mbona inaonekana labda tunamrate sana nini nini,
Mm.
Mpaka walimuita wa kawaida.
haya huko Kaizer labda kuna mtu gani hatari. Mamelodi alikuwepo yule Shalulile. Na Shalulile si
Shalulile Peter.
Shalulile, ndio.
of course before Mzize, before Mayele yule alikuwa hatari sana. Lakini hakuna washambuliaji wa hivyo. Kwa hiyo anapopatikana mshambuliaji kama Mayele usimdharau. Akitokea mshambuliaji labda kama Soa akafunga goli 20 kwenye ligi yetu, akafunga magoli 7 Champions League, usimdharau. Yaani kwamba sio kwamba sehemu nyingine wana watu wa hatari mno ambao wanaweza wakawabiti hawa washambuliaji wetu. Kwa hiyo hiyo ndio imeongeza sana thamani ya Mzize.
Somba, inatajwa kwenye background ya Clement Mzize ni kama mchezaji ambaye ametoka mtaani. Yaani si mtu ambaye amepitia hata kwenye mifumo ya kwetu, under 17, under 18,
Mm.
Yeah.
under 21, hajatoka huko. Ametoka mtaani straight Yanga Afrika kwenye timu kubwa kwenye ligi na performance yake ni hii. Kuna tafsiri kwamba tunao kina Mzize wengi pia wako mtaani. Tunafanyaje kuwaleta hapa ambako mwezi
Mzize anastahili kulipwa milioni 40 kwa mwezi. Angeweza kulipwa hata milioni 60, angeweza kulipwa hata milioni 70.
Mm.
Faisal angeweza kulipwa hata milioni 70, 80. Na baadhi ya wachezaji wengi ambao wamezurura na mishahara midogo kwangu mimi ya milioni 10, 12 wangeweza kulipwa zaidi. Hawa kina Shabalala, Shomari Kapombe na wengineo.
Mm.
Mimi sitaki kuzungumzia hata wachezaji wa nje, nazungumzia hata wachezaji wa ndani. Oscar, kadri kipato kinavyoongezeka ndivyo matumizi wakati mwingine yanalazimika kuongezeka. House girl wako na house girl wa GSM au Moa hawapaswi kuwa sawa kwenye kipato. Au hata walinzi, hata waosha magari yao.
Mm.
Nataka nitoe mfano mmoja kwamba hizi klabu unapozungumzia mshahara wa Mzize wa milioni 40 kwa timu nyingine hilo labda ni pato lao la mwezi. Kwa hiyo hawezi wakaspendi mshahara wa milioni 40 kwa
Mm.
Kwa mtu mmoja.
mchezaji wao yoyote. Lakini kuna wakati Simba na Yanga bajeti yao kwa mwaka ilikuwa milioni 200 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mchezaji anaweza akawa analipwa hela nyingi labda 800,000 au milioni.
Mm.
Leo tukisoma mikataba yao mingi walioingia sasa hivi hata wako bilioni huko sijui 7 ngapi ngapi ngapi.
Ina mabilioni.
Kwa mchezaji wao naye alipwe bilioni 1. Kwanza kuongezeka kwa pesa ni kuongezeka kwa thamani yao kwenye TV rights, kwenye vitu vingi sana, viingilio, mapato wanayopata kufika robo finali hizo nini nini nini.
Mm.
Na nyinyi jinsi mnavyopata zaidi mnatamani muachieve zaidi. Una achieve zaidi ukiwa na wachezaji wale wa hali ya chini. Yaani una achieve Somba ndio fullback. Si unahitaji kitu quality. Na kitu quality hakipatikani kwa bei rahisi.
Yeah.
Adela, mimi gari yangu ya kwanza nilikuwa naendesha sio gari yangu ya sasa hivi.
Nzuri gharama. Mm. Mm.
Gari yangu ya kwanza Oscar ilikuwa ikipita wenyewe trafiki, nikiwaona kwanza naweza nikakata kona bila sababu. Mshahara wangu ulikuwa shilingi ngapi wakati huo?
Mm.
Lakini kadri ninavyokwenda juu nahitaji vitu quality vinavyonizunguka, vitu quality. Kwa mfano Yanga wamejaribu kumaintain Mzize aendelee kuwa wao, hata kama utasema hawajamtendea haki, lakini kama alikuwa akalipo milioni 70, wamwambia hebu sikia kijana. Kwa hiyo hebu sikia, hebu sikia.
Mm.
Kweli ndio mlipe shilingi milioni 11 kutoka kwenye milioni 70? Kwa hiyo pambana basi ufike hata 40.
Haiwezekani. Mm.
Hapo ndipo wanapostahili. Na hiyo timu atakayokwenda angekuwa anawasaidia. Wewe unataka abaki hapa.
Mm.
Kwa hiyo jinsi unavyozidi wewe kutamani ndivyo ambavyo jinsi unavyozidi kugharamika. Na wachezaji ni hawa hawa. Kwa mfano tulikuwa tunawadharau hawa kina Mayele, ndio hawa wamewapa Pyramid ubingwa.
Mm.
Yanga kama unataka ufike fainali unahitaji miongoni mwa washambuliaji bora Afrika, na kuna watu wamemfuata ambaye ni Mzize. Kwa hiyo kama kweli unatamani, basi mshahara wake Oscar, hata kama wewe ndio ngopo Mzize mdogo wako, hauwezi kuremain kuwa milioni 6.
Yeah. Pale pale. Mm.
Lazima na wewe upambane. Kwa hiyo hapo mnazidi kutanua goals. Achana na issue ya kumlipa Mzize hela nyingi. Manake Yanga vile vile wamekataa 2.5 billion Wamekataa hela nyingi kwa sababu wao si wanajifanya wanawaza mbali zaidi.
Nyingi.
Mm.
Ya, kwa hapo vinakwenda vitu viwili kwa wakati mmoja. Unataka kukuza sana mfike mbali au ubakie chini uendelee kuwa mdogo. It's a very simple formula. Endelea baki chini basi, huku tunashindana na timu ya Komoro. Sijui kufika makundi kwa mbinde, lakini kama una dream kule ambako Al Ahly wapo, sijui Wydad wapo, sijui nini, kuna wakati inabidi upambane kama hiki ambacho Yanga amefanya. Na of course sisi hatujawahi kukubali. Diamond Platnumz aliwahi kutuonyesha huo mfano kwamba kuna standards.
Yeah.
Mimi show ya milioni 10 wakati tulionaje? Diamond aliposema mimi show yangu ni shilingi milioni 10. Tukamwambia huyu mtoto huyu wa Tandale analinga huyu. Lakini alishajua kwamba kuna standard inabidi tukae au nifike tukae huko.
Yeah.
Leo sasa unaweza kumlipa milioni 10?
10.
Huwezi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ili twende Oscar.
Labda kupiga naye picha.
Mm.
Wanawaambia watu Oscar, kununua saa unapoenda kwenye kikao chako na watu wanataka kukupa na clients wako, kuwa na saa shilingi milioni 10, kuna mtu kaliua ataona anasa sana, lakini wewe unajua how it means.
Yeah.
Mm.
Yani wewe unajua hiyo ina maana gani kwako wewe kwenye kuongeza thamani.
Unaongeza thamani
Kwa kama tuko unazungumzia kila siku Simba na Yanga, nani atakuwa kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika? Kwa wachezaji gani? Wa kuwanunua bado tulikuwa hatuwezi. Wa kuwakipu huwezi.
kwa kikosi hiki ambacho Yanga wameongezea nguvu, kwa maana kuleta wachezaji wengine wapya na kubaki na wachezaji, ku retain wachezaji wao bora kwenye kikosi, unawaona wapi kwenye Champions League?
Sasa Oscar ameniuliza swali zuri. Yanga wanaweza wakafika mbali sana Champions League kwa ubora wao au vile vile kwa mapungufu ya timu nyingine.
Mm.
Maana hivyo vitu vyote viwili vinachangia. Kuna msimu mnakwenda unaona kabisa kuna wakati juzi ulikuwa umetoa mfano kwamba hata ile Simba ambayo tulikuwa tunaona ya kawaida kabisa ilifika robo. Hapo kulikuwa kuna vitu viwili vile vile.
Yeah.
Inawezekana kweli hawakuwa wazuri sana, lakini walikuwa kwenye msimu ambao vile vile wengine walikuwa wako unga.
Watu wengi wako unga.
Kwa hiyo Yanga kufika fainali, nusu fainali, hata Simba inawezekana, kwanza kwa ubora wao, pili kwa mapungufu ya wengine.
Mm.
Kila siku mikeka yetu ya Al Ahly inachanika.
Inachanika vibaya mno.
Inachanika. Kwa hiyo hata Al Ahly au Simba, mimi nimeona Simba kwa mfano misimu iliyopita ile wanatoa sare mbili na Al Ahly ile Super League ile.
Mm.
Unaona kabisa kwamba mbona hizi timu mbili ziko sawa?
Mm.
Mechi hapa sare, ya kule sare, ikaamuliwa tu na mambo ya away goals. Kwa hiyo kuna wakati inapaswa uwe na bahati. Mwaka 2004 Ugiriki alichukua ubingwa wa Ulaya.
Ndio.
Haya, niambie Ufaransa alikuwa wapi? Ujerumani alikuwa wapi? England alikuwa wapi? Italy alikuwa wapi? Na ndio msimu huo vile vile.
Mreno mwenyewe alikuwa Mreno kweli.
Alikuwa kweli, Alikuwa kweli.
Alikuwa Mreno mwenyewe yule.
Haya, ulicheza finali ya Porto na Monaco nadhani.
Ndio.
Haya, jiulize Madrid alikuwa wapi? Chelsea alikuwa wapi? Manchester United alikuwa wapi? Arsenal alikuwa wapi? Barcelona sijui wapi. Kwa hiyo kuna msimu unaweza ukachukua ubora unahitaji uwe nao, lakini vile vile bahati nayo ni kitu cha msingi, kwamba wengine wao wanapaswa kuwa unga unga hivi hivi ili na wewe ukapitalize upite kati.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu viwili kabla hata michuano hii haijaanza tujue wengine watakujaje na hizi timu zetu, sio tu Yanga hata na Simba watakuwa wamenuka vipi baada ya hizi signings.
Bana Manka, tupeleke hapo chini. Kuna South Africa. Nasikia kuna story na South Africa hapo ambaye South Africa mnyama.
Yeah. Yeah. Maema.
Noema, yeah. Noema, yeah.
Maema, unataka kumsikia Maema?
Noema.
South Africa mnyama.
Amesaini mnyama na hapo kuna story tutaipata.
Huyo hapa, ngoja umsikie kwanza.
I think the CHAN tournament, it was a great opportunity first, for